Kocha anayekinoa kikosi cha Yanga kwa hivi sasa namzungumzia Juma Mwambusi ambaye ndiye kocha anayekaimu au anakiongoza kikosi hicho cha Jangwani. Amethibitisha kwamba kila kitu kiko vizuri na wanatarajia kuweza kufanya vitu vizuri na vitu vikubwa kwenye mashindano yote ambayo wanashiriki, na anasema kwamba tayari tumeanza maandalizi kwa ajili ya mechi zijazo na tunaamini kwamba kila kitu kitakwenda sawa, hivyo mashabiki waendelee kuweza kutupa sapoti. Ni kauli ambayo amenukuliwa nayo kocha wa sasa hivi wa kikosi hicho cha Yanga, namzungumzia Juma Mwambusi kuhusiana na timu hiyo, lakini pia wasiwasi ambao mashabiki pengine walikuwa nao au wanafikiria kwamba mambo yataenda tofauti, amewahakikishia kwamba kila kitu kitakwenda sawa na kila kitu kinaenda vizuri mpaka hivi sasa, na tayari timu imeanza mazoezi au wachezaji wameshakwisha kuanza mazoezi, na nayo orodha hapa ya wachezaji wengine ambao pia wamekwisha kurejea kwenye majeruhi na wameungana na wenzao. Kwa hiyo vyote nitakufahamisha. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, au kama ni kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kuweza kutufuatilia, nikukumbushe kuweza kufanya hivyo, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitakuwa zikufikia kwa wakati kila siku popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu. Lengo ni moja tu, kila mmoja kuweza kufahamu kwamba kuna 1 2 3 imechukua nafasi, kuna hiki kimetokea, kuna hiki kinaendelea, na mimi ni kazi yangu kuweza kuhakikisha kwamba taarifa zote ambazo zimenifikia basi nazileta kwako. Juma Mwambusi ambaye ni kaimu kocha mkuu wa klabu ya soka ya Yanga amesema kuwa anaamini watafanya vizuri kwenye mechi zao zijazo ambazo ni ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara pamoja na kombe la shirikisho. Mwambusi amesema kuwa tayari maandalizi yameanza kwa vijana wake na mwendo ambao ameanza nao anaamini kwamba watafanya vizuri. Kumbukwe mara baada ya Yanga walivyochukua uamuzi wa kuweza kumtimua kocha aliyekuwa akikinoa kikosi hicho, na mzungumzia Cedric Kaze aliyepewa majukumu ya kuweza kukinoa kikosi hicho hadi mwishoni mwa msimu huu ni Juma Mwambusi. Kwa hiyo Juma Mwambusi ndiye ambaye anakiongoza kikosi hicho kwa sasa, na tayari cheche zimeanza, au kwa jinsi ambavyo anaeleza kwamba mambo yameanza kwa kasi ya hatari zaidi. Kwa hiyo tarajie kitu kizuri na tarajie pia kitu kikubwa chini ya kocha Juma Mwambusi. Mwambusi anasema hivi: uzuri ni kwamba kila mchezaji ana kazi ya kutimiza majukumu yake. Kuna mechi za ligi pamoja na kombe la shirikisho, tutafanya vizuri na kufikia malengo ambayo tumejiwekea. Ndiyo kauli ya Mwambusi, na akaendelea kusema kwamba tayari tumeanza maandalizi kwa ajili ya mechi zijazo na tunaamini kwamba kila kitu kitakwenda sawa, hivyo mashabiki waendelee kuweza kutupa sapoti. Ndiyo kauli ambayo ameitoa Juma Mwambusi. Na tayari wapo wachezaji ambao wametajwa wamejiunga na kikosi, kwa maana kwamba wapo kwenye mazoezi na wanafanya mazoezi ya pamoja, kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kuweza kutolewa kwamba kikosi hicho kinaendelea na mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya michezo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara pamoja na michezo ya shirikisho kwa msimu huu wa 2021. Wapo baadhi ya nyota ambao wanatajwa akiwemo Mukoko Tonombe, yeye ameondoka, unafahamu kwamba yupo kwenye majukumu ya timu ya taifa, kwa hiyo hayupo kwenye kikosi. Lakini pia Bakari Nondo Mwamnyeto, Faisali Salum Abdalla Feitoto, hao ni wachezaji ambao wapo katika majukumu ya timu za taifa. Lakini wachezaji ambao tayari wapo kikosini na wametajwa wameanza mazoezi ni pamoja na golikipa Faruku Shikalo, Ramadhani Kabwili, lakini pia Yakuba Son, Waziri Junior, Tuisila Kisinda, Shomari Kibwana, Adeyum Salehe, Michael Sarpong, Paul Godfrey Boxer, Saidi Juma maarufu kama Juma Makapu, lakini yuko Omari Chibada, Ditram Nchimbi, Dickson Job pamoja na Zawadi Mauya. Hao ndo wachezaji ambao wametajwa kwenye orodha ya wale ambao Wameanza mazoezi au wameweza kujiunga na kikosi hicho kwa ajili ya kuanza mazoezi, lakini pia maandalizi kwa ujumla ya michezo mbalimbali ambayo kikosi hicho kitakuwa kikicheza. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba mambo ni mazuri na kila kitu kinakwenda vile ambavyo kimepangwa, na Yanga bado ipo kileleni mwa ligi kuu. Nafahamu ligi kwa sasa hivi bado imesimama na naendelea kuweza kufuatilia. Nafikiri hadi mwezi ujao ligi itarejea kwa sababu ya mashindano sasa hivi ya kimataifa ambayo yanachezwa kwa maana ya kalenda ya FIFA ile, ndio sababu mashindano haya ya ligi kuu yamesimama kwa muda. Kwa hiyo ratiba ya FIFA itakapokuwa imepita, basi ligi kuu itaendelea kama kawaida, licha ya kwamba pia bado tupo katika zile siku 21 za maombolezo, tukiwa tunaomboleza msiba ambao uliweza kuweza kutokea, msiba wa taifa, msiba wa kuondokewa na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli, ambaye ameshakwisha kuweza kupumzishwa katika nyumba yake ya milele. Kwa hiyo bado wa Tanzania tuna huzuni, bado tunaomboleza kifo hicho, na hasa katika sekta ya michezo pia ambayo na yenyewe imeguswa kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu ya yale ambayo aliweza kuweza kuyafanya kipindi cha uhai wake na enzi za utawala wake. Kwa hiyo michezo pia, wana michezo pia tuna huzuni kutokana na hilo ambalo liliweza kuweza kutokea, lakini tuendelee kuweza kujipa imani, tuendelee kuweza kumwombea Mwenyezi Mungu, tumuombe Mwenyezi Mungu aweze kumpokea huko ambako ameelekea, na taifa kwa ujumla pia tuendelee kuweza kushikamana na kupigana vita hivi ambavyo kwa sasa hivi tunavyo, kwa maana ya kwamba tulimzoea na tulimpenda sana, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Kwa hiyo ni wakati mgumu kwa Watanzania wote, lakini tuendelee kuweza kuonyeshana upendo kwa kipindi hiki ambacho tupo. Big up sana kwa Baful Awahi kwa kuendelea kuweza kutufuatilia, lakini pia big up sana kwa Deovatus Matwegula, lakini pia big up nyingine kwenda kwa Ali Said, big up sana kwako, lakini pia big up sana kwa Kansime Furaha kwa kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali, na big up nyingine naitoa kwenda kwa Zaruna Mwanajimba, mwanafamilia wa Voice Kitaa TV na mfuatiliaji wa Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali. Una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako, mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa urahisi zaidi, na kukumbusha ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi, wewe jiunge tu kwa kusubscribe na ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yeyote wa karibu yako. Mimi nikutakia wakati mwema.